Mwezi wa 12 2022
Mwezi wa 12 2022 ninakuagiza, ninakuagiza kuanzia saa hii, moto wa Mungu uanze kufunga, uanze kufunga kila malango ya mateso, ya magonjwa, ya kuzimu, Kuanzia sasa.
ninakuagiza, ninakuagiza kuanzia saa hii, moto wa Mungu uanze kufunga, uanze kufunga kila malango ya mateso, ya magonjwa, ya kuzimu, kuanzia sasa. Ewe mateso, nakuapiza, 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 saa hii, niachie, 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 kwa jina la Yesu.
Ewe mateso, nakuapiza, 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 saa hii, niachie, niachie, niachie,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandalio ya moyo ni maandalio ya nani? Maandalio ya moyo ni ya nani?
Ya mwanadamu.
Na maandalio ya mwili? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wengi huwa wanapenda kumwomba Mungu sana, but ukisha kuona watu wengi wanasema Kristu, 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 mimi ni Mkristu, si ndio?
Yes.
Maana ya Ukristu ni nini? Atakwambia sifanye nini? Akiwa kuna kula anasema mimi naomba kwa jina la Kristu. Akiwa mgonjwa ama akiwa nyumbani anasikia paka anapita kwenye mabati anasema kwa jina la Yesu, si ndio? Bali tunasema sisi ni wa nini? Ni wa Kristo. Maana ya Kristo ni nini? Mkristo ni mtu yule ambaye anayefuata mwenendo na nyayo za Yesu Kristo. Mtu yule ambaye anayetembea katika uoga na kumwogopa Kristo bila kutenda dhambi. Bali Wakristo wa leo ni Wakristo wa jina. Wakristo wa leo ni Wakristo ambao wanatamani aone tu mbingu zinafunguka, anapata ugali na pilau, maisha yanaenda. Unajua hivi tulivyo hapa, kama kila mtu akiwa na uwezo wa kula tu mbuzi mzima kila siku, hatutakuja kusali hapa. Asubuhi tu nyumbani kwako unachinja mbuzi unamweka pale, mwingine anachinja kuku anamweka pale. Nani atakuja hapa kanisani?
Hakuna.
Ah?
Hakuna.
Akaunti ya benki inasoma mamilioni ya hela. Kuna mtu atakuja, kasoro mimi nitakuja. Wengi wetu tumekuja si kwa sababu ya kumtafuta Mungu, ni kwa sababu ya kutafuta vitu vilivyopo katika Mungu. Huyu anakuja anasema ninakuja kutafuta ndoa. Huyu anasema ninakuja kutafuta kazi. Huyu anakuja anasema nakuja kutafuta amani. Bali hakuna yule ambaye anayesimama, nimekuja kulitafuta jina la Kristo ndani ya maisha yangu. Mungu alitukutanisha pamoja ili tumwabudu na kumsifu.
Amen.
Mungu akutukutanisha pamoja ili tujue shida uliyo nayo. Mpendwa, unaweza kuwa na shida yako, aliye pembeni yako akikufungulia shida yake ya kwako unaweka kwenye begi na unaondoka unaenda nyumbani kwako bila kuambia mtu mimi naondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa Dar es Salaam wakati niko napambana na hali ya maisha, niliumwa. Baada ya kuumwa nikapika madalali walikuwa pale, ilikuwa majira ya saa 8 ya usiku, wakanibeba, walikuwa wanakunywa pombe zao, wakanibeba wanipeleke Mwananyamala Hospital ili nikatibiwe. Wakati waliponipeleka Mwananyamala Hospital, mimi nilijiona ya kwamba mimi ni mgonjwa kuliko wagonjwa wote waliopo wapi Mwananyamala Hospital. Nikaingia pale ndani hospitali. Jambo la kwanza walioniambia ni nini? Tumemleta huyu mkimbizi aweze kutibiwa. Wakaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia mimi ni Mkongo. Una vibali? Nasema hapana, sina. Akaniambia okay, sasa tutamchoma sindano, tutampeleka wodini, kesho asubuhi utatibiwa. Bwana atakapokubariki lile jina litaondoka kwako. Jioni ya leo Bwana akubadilishie jina. Bwana abadilishe jina lako, kwa sababu lile jina ulilo nalo ni kwa sababu wewe ni ombaomba. Haleluya.
Amen.
Unaweza kusoma ukawa na degree, unaweza kusoma ukawa na kila kitu, but kama una kazi, wanamwambia alimalizia kusoma darasa gani? Chuo, ana vyeti, ila anaga nini? Inabidi waweke ila. Kwa nini waweke ila? Kwa sababu wewe hauna kazi. Unaweza kuwa mwanamke mzuri, kama una mtoto wanasema huyu ni nani? Tasa. Wanapata jina la kukuita kwa sababu hauna kitu.
Itabadilika. Yule aliyekuwa anaitwa tasa alibadilishwa kuitwa mama mapacha. Yule aliyekuwa anaitwa anasema ni mkimbizi, leo wakiniona wale walioniita mkimbizi wanakuja wananiita baba. Kwa nini nabadilika kuwa baba? Kwa sababu Bwana amenitumia kwa viwango tofauti.
Amina.
Unaweza kuwa na jina wanakuita maskini, si kwa sababu hauna miguu, si kwa sababu hauna mikono, hapana, ni kwa sababu wewe ni mdhaifu.
Yes.
Hivi hapa tulipo kuna maskini huko katikati? Mimi sio ni maskini. Maskini ni mtu yule ambaye ana miguu, ana mikono, yeye yuko pale, kazi yake ni kuomba. Yule ndiye maskini. Bali ukiwa na miguu, ukiwa na mikono, wewe sio maskini, wewe ni mnyonge, wewe ni mdhaifu.
Amen.
Kwa nini wewe ni mvivu? Hautaki kufanya kazi, ndio maana unajiita nini? Mtu wa namna hiyo. Bwana akubadilishie jina lako leo. Ile jina waliokuwa wanakuita, Bwana akalibadilishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mwezi wa 12 ikafika tarehe 1 imeingia Januari, watu wako wanasherehekea. Mimi wangu baba akapigwa risasi akafariki. Amina.
Amina.
Baada ya miaka ikaenda, tarehe 1 mamangu akafariki pia. Manake mimi ni mtu yule ambaye ikifika mwezi kama huu ninakuwa niko na, kwetu tunasema mauvais souvenir, manake niko na alama mbaya kwenye mwezi huu. Mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni mwezi wa sacrifice. Huu mwezi ni mwezi ambao hata mashetani, hata wachawi wanatengenezaka sacrifice hata ndani ya familia. Ndiyo maana mwezi wa 12 ni mwezi wa sacrifice ambayo mizimu ya familia yenu inahitaji kupokea kitu kutoka kwenu. Unaweza kuona mwaka umeanza Januari, hakuna mtu aliyekufa, bali mwezi wa 12 kabla umalizike, unakuta ndani ya familia yenu wanakwambia kuna msiba wa babu aliyefariki, kuna msiba wa mjomba anatokea, kuna msiba wa mdogo wako kapata ajali ghafla amefariki. Ndiyo maana Bwana ameniambia niweke semina hii ili kuzuia roho ya mauti kwenye familia yako kwa jina la Yesu.